Sifu Yesu Kristu. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, popote pale ulipo unapofuatilia kipindi hiki cha Walei Tuzungumze, ukiwa unatazama Tumaini TV, ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470. Lakini sasa hivi mambo ni rahisi mno, ukiwa na simu yako ya mkononi, ile simu janja, unaingia Play Store au App Store, unapakua application ile ya Tumaini Media, basi utapata nafasi ya kutazama kipindi hiki cha Walei Tuzungumze na vipindi vyote kutoka hapa Tumaini Media. Lakini ukiwa na application utapata nafasi pia ya kusoma gazeti Tumaini Letu na kusikiliza Radio Tumaini. Cha kufanya sasa hivi, chukua simu yako, ingia Play Store au App Store, alafu pakua application ya Tumaini Media. Lakini unaweza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ukiingia YouTube pale ukiandika Tumaini TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze, nikiwa na mkurugenzi wa utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Vitalis James Kasembo, na mimi ni Bruno Bomola. Baba, karibu sana.
Asante sana ndugu Bruno.
Basi mtazamaji, wewe unayetufuatilia, kabla ya kuanza kipindi hiki, ni mwalike baba aweze kutufungulia kwa sala. Baba, karibu.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima, Bikira Maria, msaada wa daima, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. utuombee. Amina. Na mtazamaji wa Tumaini TV, mara baada ya ukaribisho huo wa sala kutoka kwa mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunakualika na unao nafasi ya kumwalika mwingine kuketi na kutazama kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Bado tumesalia kwenye kanzi ile ya uongozi pamoja na uchaguzi. Baba, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, basi walau kwa uchache kipindi kilichopita, alafu tuweze kuendelea na kipindi cha leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, nawe mtazamaji wetu. Kwanza tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo ameendelea kujalia. Lakini pili, tunapomshukuru Mungu kwa niaba ya wale Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nichukue nafasi ya kuwashukuru waumini wote kwa namna walivyojitokeza kumwaga baba yetu mpendwa hayati Mwadhamu Polycarp Kardinali Pengo katika mazishi ambayo yamefanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa niaba ya idara yetu ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunasema asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki, namna ambavyo mmeshiriki kwa wingi, lakini pia namna ambavyo umeendelea kusali kwa ajili ya kumwombea, lakini pia mmekuwa na ushirikiano mzuri kupitia wale viongozi kwamba wakiwaelekeza fanya hivi fanya hivi basi. Kwa hiyo kwa ujumla mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea baba yetu, Mungu ampe pumziko pia la milele. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo. Pamoja na hilo, tuendelee kuwashukuru viongozi kwa yote ambayo yanaendelea katika parokia zetu, na tunashukuru kwamba mwendo unaenda vizuri. Kwa Mungu awabariki. Kipindi kilichopita tuliendelea kuongelea juu ya sifa za kiongozi na tuliendelea kukumbusha kwamba kiongozi anapaswa kuwa na utayari wa kufanya kazi ya Mungu, lakini kiongozi apatikane. Apatikane parokiani. Usio unachaguliwa kiongozi unakuwa unasikika tu kwa jina, mara umeenda kule umeenda kule, upo lakini hauonekani. Kwa jukumu lile ambalo ulipaswa ulifanye basi wanafanya wengine. Kwa hiyo kiongozi inabidi awe anapatikana, lakini kiongozi uwe na utayari wa kufanya kazi ya Mungu pia. Lakini pia tulikumbusha kiongozi kujifunza unyenyekevu wa Kristo, namna ambavyo Kristo mwenyewe amejinyenyekeza na akaja kutumikia, sio kutumikiwa. Kumbe na sisi pia tunapaswa kujifunza kwenda shule ya Yesu ambayo kwayo inaendelea kutufundisha kuwa na unyenyekevu. Lakini pia tuliongea pia Kiongozi huyu anapaswa kuwa na uvumilivu pia. Wakati mwingine tunapita kwenye dhoruba mbalimbali, lakini tunaamini kwamba Kristo yuko pamoja nasi, na kwa kuwa kazi ni yake, yeye mwenyewe atatushika mkono kuweza kusonga mbele pia vizuri. Kwa hiyo ni katika hayo ambayo tuliendelea kueleza pia katika kipindi kilichopita. Sasa kwa leo tuna vipengele vitatu ambavyo tutaeleza umuhimu wa uongozi, lakini pia tuweze kuona kanuni pia za uongozi, halafu na viashiria pia vya uongozi bora. Namna ambavyo ukiona hiki unajua kwamba mambo yanakwenda pia vizuri pia. Kwa hiyo pengine kabla sijaingia katika somo letu hilo, nitoe mwongozo na kukumbusha kwamba jimbo letu kuu la Dar es Salaam uchaguzi unaendelea katika parokia zetu, lakini tuna maelekezo ya kutoa na kuwakumbusha. Tunajua mnajua, ila tunawakumbusha, na tunapowakumbusha tunatoa maelekezo. Wale viongozi ambao wametimiza miaka 9 kwa nafasi moja au nafasi tofauti tofauti hawapasi kuendelea kikatiba. Ikionekana kwamba wanatamani kuendelea, tuna changamoto mbili au tunasema wameshindwa sehemu mbili. Kwanza, sehemu ya kwanza wameshindwa kuandaa viongozi, kwa Kiingereza tunasema succession plan, au tunasema wameshindwa kupanda mbegu ili je yote baadaye, kwa sababu we kiongozi hautaishi milele. Suppose unakufa au tunaendelea, itaisha miaka 3, tutakuomba tena uendelee. Kwa hiyo lazima tupande mbegu, lazima tuwe na kitu kinaitwa succession plan. Ili basi sio kwamba bila wewe parokia haiwezi kwenda, hapana. Wapo watu wengi sana wana uwezo na nguvu pia ya kuongoza vile, ni kwamba tu hamjawapa fursa, ni kwamba tu hamjawaandaa, ni kwamba tu hamjaendelea kuwaweka katika namna njema. Jambo la kwanza. Lakini jambo lingine la pili, tunavunja katiba. Sisi wenyewe tumeandaa na imepitishwa na baba askofu, baadhi ya maaskofu, hapo tunaivunja sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nalo ni kosa, kwamba katiba ipo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, ili tuifuate na yenyewe ituongoze, ili tusigongane gongane. Kwa hiyo tunaivunja katiba kwa upe kabisa. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba sisi ambao tunasimamia katiba, kwamba wewe kiongozi usijiweke tu tayari kwamba mimi akisema naendelea. Maana wapo viongozi wanasema mimi akiniambia kuendelea naendelea, lakini katiba inakwambia kwamba miaka 9 waachie wengine. Na tunasema kwa miaka 9 kama umefanya kazi kiaminifu na kiadilifu lazima uwe hoi. Sio rahisi sana kusema niendelee katika jukumu hilo pia. Kwa hiyo tunawakumbusha viongozi kwamba tufuate katiba ya mashauri ya walei inavyotueleza pia. Kwa mambo mawili makubwa ambayo tunawakumbusha pia kwamba na tukumbuke tu kwamba linaweza katoka la kutokea kwamba katika kipindi hicho cha nyongeza tunaita cha nyongeza awamu ya 4, pumzika, au kama utachaguliwa uendelee ni sawa tu kuliko kuendelea tu mpaka awamu nyingine ya 4 miaka 12. Mambo ni mengi na jimbo letu kule Dar es Salaam mwendo wetu ni wa spidi SGR pia, na ni kama moto wa gesi.
SGR.
Manake ukijisahaulisha tu siku 2 3 tumekuacha mbali mno. Mambo yanakwenda kwa spidi, mambo ni mengi na muda ndio tunakimbizana nao kwa sababu ya mazingira yetu tulionayo pia. Kwa hiyo tunawakumbusha. Lakini jambo lingine ambalo tunawakumbusha, wapo viongozi ambao wanachaguliwa wanakataa. Umechaguliwa leo Jumapili, unalala, unaamka, kesho unampigia baba paroko ananiambia mimi sitaki kwa sababu mbalimbali na majukumu mengi. Kwani jana kuona. Lakini tutambue tu kwamba ndugu zangu, Mungu anatutumia sisi kufanya kazi yake. Mungu hatumii miti, anatutumia sisi. Kwa hata wewe kuna watu walitumiwa kukuinua uwe hapo ulipo. Kwa ujue kwamba kuna watu wametumika na wewe uwe tayari kutumika kufanya kazi ya Mungu, usikatae. Naona. Na tunakumbuka tu kwamba tunashirikishana baraka. Mungu anataka kushirikisha baraka kwa namna ya pekee. Kwa ndio maana unachaguliwa uongozi pia. Kwa hiyo wewe kama kiongozi basi uwe tayari kupokea kwa unyenyekevu tu. Wale wanaozila hawataki uongozi ni kwamba wanatufundisha kiburi, wanatufundisha ubinafsi, wanatufundisha kutokuwa na uzalendo na kanisa. Kama shughuli zingine umeziweza na uliweza, sembuse leo unakataa kufanya kazi ya Mungu. Na alafu si wapo wasaidizi? Kama unakataa mwenyekiti, si makamu mwenyekiti yupo pale ambapo utashindwa, yupo anasaidia. Kwa hiyo unakwama wapi Mkristo mwenzangu? Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba kama ulikuwa ukumbuke kwamba unakataa fursa ya kupokea baraka kwa namna pekee. Tuwape mfano ndugu yetu Abrahamu.
Alipewa maelekezo na Mungu kwamba aondoke eneo hilo aende eneo lingine, na akapewa ahadi ya kupata mtoto na utajiri, na anajiuliza katika uzee huu. Kwa yeye aliamini hata kabla ya ahadi haijatokea. Na baadaye ahadi ikatokea, mtoto akapatikana na amekuwa na utajiri, na hakuogopa kwenda ambako mahali ambako hapajui pia, kwa sababu anaenda anakuta nchi ya watu, anakuta watu wapya, anakuta mazingira mapya, lakini alimwamini Mwenyezi Mungu pia, na yote yakawa mazuri pia. Kwa hiyo hata wewe kiongozi ujue kwamba unapoingia katika uongozi usiogope, amini tu, ahadi ya kupata baraka ipo. Kwa hiyo usiogope kwamba nafasi hii, kwa kuangalia kwamba fulani aliteseka sana kwa nafasi hii ya uhazini, kwa nafasi ya ukatibu, kwa nafasi ya mwenyekiti, na mimi nitahangaika. Hapana, nyakati ziko tofauti. Kwa hiyo muamini Mungu, apokee hiyo ahadi. Hata kama ahadi haijatimia, ujue tu kwamba Mungu ana jambo na wewe pia. Kwa hiyo tunawakumbusha tusikatae uongozi. Lakini pia wapo watu ambao wanafanya kampeni. Wapo Wakristo ambao wanafanya kampeni ili waweze kuchaguliwa, nayo haipaswi. Tukigundua kwamba unafanya kampeni haipaswi. Kwa hiyo wewe za chini chini na za waziwazi zipo, tumesikia pia. Na watu wanang'ang'ania uongozi, tunauliza kuna nini kule? Wewe kama Mkristo kuna nini? Kama kweli umejitoa kufanya kazi ya Mungu, huwezi kung'ang'ania uongozi. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu zangu, tuwe na utayari tu kupokea yale ambayo tunaelekezwa na mama kanisa kupitia hierarkia. Pamoja na hilo, wapo viongozi ambao wanachaguliwa kwa kweli hawana uwezo. Unamchagua mhazini, kwa kweli unaona kabisa uwezo wake wa kuweka mahesabu yale hauko vizuri pia. Kwake umempa mzigo tu. Kwa hiyo kama ni mzigo tena, uwe makini. Hajaye kusema mambo ya fedha, hajaye sasa unampa mambo makubwa kama hayo. Basi tunaalikwa pia tusimpe mtu kama mzigo. Na wakati mwingine unamchagua mtu ni mgonjwa kabisa. Sasa tunakumbusha kwamba tutumie hekima na busara kuhakikisha kwamba chaguzi hizo zinakwenda vizuri pia. Na naamini tukiweka mpango vizuri, mfumo ukawekwa vizuri, basi mambo yanaenda vizuri tu pia. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha watu wetu kuona namna ya kwenda vizuri. Sasa tuingie katika somo letu la leo tunawakumbusha, najua mnajua, ila tunawakumbusha tu kwamba tuko katika mada kubwa ya kanzi ya uongozi. Kanzi ya uongozi, maana yake kanzi ni kitu kikubwa mno. Ndio Mungu mwenyewe, ndiye Kristo mwenyewe, ambapo kupitia hapo sote tunachota hazina hapo pia. Sasa kwenye kanzi ya uongozi tunachota hapo uongozi na uchaguzi. Tunapoongea juu ya uongozi na uchaguzi, kiongozi unaongoza na wengine wanakufuata, na kwa karama ambayo Mungu amekujalia ndani ya kanisa. Kwa hiyo wewe unatumia karama hiyo kuwaongoza watu ili waweze kukutii na kufuata kwa hiari. Huo ndio uongozi. Kwa hiyo ni karama ambayo iko ndani ya kanisa ikiongozwa na Roho Mtakatifu, ambayo inakuwa ndani yako wewe Mkristo, na kupitia hiyo Roho Mtakatifu sasa anakuongoza neno utakalolitoa, watu wakufuate, watu wakutii na waelekee kule ambapo unataka waelekee, ili kuweza kutimiza malengo pia. Sasa tunapoongea juu ya uongozi, Mkristo mwenzangu, tuna mambo saba au umuhimu wa uongozi. Kwa nini tunakuwa na umuhimu wa uongozi? Lazima vitu vipangiliwe, lazima awepo mtu wa kufuatilia. Ndio maana lazima tuwe na uongozi. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza wa uongozi ni kwamba uongozi tunasema unaunganisha shughuli za waamini. Kwa mfano tumesema kwamba tuna msiba kwenye jumuiya. Kwa wale viongozi watawasiliana na watu katika familia zao, jamani, kwa simu au kwa WhatsApp au kwa nini, jamani, tuna msiba kwa mama fulani, tuna msiba kwa mzee fulani. Kwa wao ndio wanatusaidia, wanatuongoza pia. Kwaona kwamba kuna ndugu, basi kwa wao wanatuongoza, tukutane jioni tuanze kusali. Kwa hiyo unaona viongozi wanaunganisha shughuli za waamini. Kwa mfano tunakwenda kufanya usafi makaburini, viongozi wanatuongoza kuwakusanya watu ili tuweze kuelekea makaburini kufanya usafi pia.
Makaburini.
Lakini pia inawezekana kuna sherehe kwenye parokia au kwenye kanda, viongozi ndio watachukua jukumu la kuwakusanya watu ili basi tuweze kukutanika na kufanya jambo pia. Kwa hiyo umuhimu wa uongozi ni huo kwamba wanatuunganisha, na ndio maana kazi kubwa pia ya kiongozi ni kuwaunganisha watu, sio kuwatenganisha watu kwa makabila yao, kwa kutokuwa, kwa ambao hawajasoma au kwa ambao hawana fedha Au kwa na sijui kama ni vitu gani na kadhalika pia, marafiki au sio marafiki na kadhalika pia. Kwa hiyo kazi kubwa ya kiongozi ni kuunganisha shughuli za walei. Na kazi nyingine au muhimu mwingine wa pili, inaunganisha sasa shughuli za walei na za hierarkia. Baba paroko ana jubilei yake. Kwa hiyo katika jubilei hiyo anaita mapadri, lakini pia na walei anaita waumini, kuunganisha ili iwe shughuli moja nzuri tu pia. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo mambo yanakwenda tu vizuri pia. Kwa mfano jimboni hapa tuna mavuno jimbo. Baba Askofu anawaalika mapadri na walei na waumini, lakini pia na waumini ngazi ya dekania au ngazi ya jimbo au ngazi ya parokia, tunawaalika waumini kutoka katika parokia zetu kuja kushiriki mavuno jimbo pia. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa uongozi pia. Na jimbo letu kule Dar es Salaam tumekumbusha kwamba viongozi wa dekania wasiwe viongozi ambao wananing'inia. Maana yake nini? Usiwe kiongozi ambaye haujachaguliwa parokiani. Kama hujachaguliwa parokiani, achia ngazi ya udekania. Waachie wale ambao wamechaguliwa ngazi ya parokia ili waje wapate viongozi wao ambao wako fresh kabisa kutoka parokiani pia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo tunasema umuhimu wa uongozi, kwamba umuhimu wa pili ni ile kwamba wanafanya kazi ya kuunganisha walei pamoja na hierarkia katika jambo letu kwa pamoja, na tunasonga mbele vizuri pia, hata kama kuna harambee na kadhalika pia. Umuhimu mwingine wa uongozi ni kuwezesha kueneza utume wa kanisa. Kuwezesha kueneza utume wa kanisa. Tunapoongea juu ya utume wa kanisa, tunaona kwa ubatizo Mkristo ni kuhani, nabii na mfalme. Na utume wa kanisa ni kuhakikisha kwamba ile roho ya Injili inapenya kwa waamini wote na mazingira yote, ili basi waweze kumtambua Kristo na kuweza kupata wokovu pia. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, kupitia viongozi basi waamini wanaendelea kuelekezwa, kufundishwa, ili basi waweze kuelewa neno la Mungu na basi waweze kupata wokovu pia. Kwa hiyo wataendelea kuishuhudia imani yao kwa maneno na matendo kama makuhani, manabii na wafalme. Na kwa ubatizo tumetumwa. Tumetumwa kufanyaje? Kupeleka habari njema. Kwa hiyo tunapoongea juu ya umuhimu wa viongozi, sifa mojawapo ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya uinjilishaji. Injili ya Mathayo sura ya 28 ya 19 hadi ya 20. Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, na wanaoamini pia wanaweza kubatizwa pia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo kama kiongozi unapaswa kuendelea kuwa shuhuda ya imani. Sasa utaona tofauti yake ni kwamba wapo viongozi ambao wana vizuizi.
Na ndio nilitaka kuuliza swali langu hapa.
Wapo viongozi ambao wana vizuizi. Hao sasa ndio wanatukwamisha kwamba kweli ana karama ya uongozi, lakini kanuni inakataa kwamba pamoja na kwamba ana uwezo na kipaji cha kuongoza, cha kuhamasisha, lakini bado hajabariki ndoa. Na tukilazimisha aingie, tunachukulia mfano kwamba inawezekana kabisa, kwa mfano Mungu akamuita. Sasa tunamleta kanisani au hatumlete kanisani? Tunasali au hatusali? Katiba inatuambia, inakataa kwamba ukiwa na kizuizi au kanuni za kanisa ukiwa na kizuizi hauletwi kanisani. Hatuji kusali kwa niaba ya kanisa kwa sababu uko na kizuizi. Tunafanyaje sasa? Ndio hapo tunarudi kwamba kama kiongozi ambaye bado hana sakramenti ya ndoa na anakaa na mwanaume na mwanamke, huyo hawezi kuwa kiongozi. Anaweza kupewa kamati zisizo za kikatiba ambazo hazimfungi sana pia. Kwa hiyo tunaongea juu ya habari ya kuhakikisha kwamba uenezaji pia wa utume hawezi kwa sababu hawezi kupokea Ekaristi Takatifu, hawezi kuungama na kadhalika pia. Kwa hiyo tunawakumbusha Wakristo wenzangu, hata kama mtu ana uwezo kiasi gani, endeleeni kumhamasisha afunge ndoa ili basi aweze kuingia katika kuhakikisha kwamba kanisa linasonga mbele kupitia karama zake pia. Kumbe ndio hivyo. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo na wana vizuizi hatuwezi kuwachagua. Hata kama angekuwa na uwezo kiasi gani, tunachoweza kumsaidia tu ni kumpa kamati zisizo za katiba. Mojawapo ni kamati ya ujenzi. Si ana hela? Aje ajenge kanisani. Si ana malori ya mchanga? Ayalete kanisani. Unaona, si ana nani, ana duka hardware? Alete nondo. Naona, ehe. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Maana wapo watu ambao alikuwa na ndoa yake imevunjika, anakaa na mwanamke mwingine na ana uwezo mzuri wa kuongoza tu pia. Sasa tumweke tusimweke? Hapana. Yeye mweke kwenye kamati ya ujenzi au mweke kwenye kamati ya ulinzi ya parokia au mweke kwenye kamati hata ya sherehe au ya maendeleo tu, huko habani sana pia. Kwa hiyo zipo kamati nyingi zisizo za katiba ambazo tunaweza tukamweka huko ili huko taratibu aendelee kuona nafasi au na namna ya kuweza kuchomoka kwenye kifungo hicho ili aweze kuingia huku na aweze kushirikisha pia karama na vipawa vyake pia kadri ya sheria, taratibu na kanuni za kanisa pia. Kwa hiyo tunaona hivyo. Umuhimu mwingine pia wa uongozi ni kukubali mabadiliko. Kukubali mabadiliko. Ili nalo pengine inakuwa ni changamoto. Wapo viongozi ambao hawakubali mabadiliko. Kwa mfano, tunaongea kuhusu sadaka digital. Yaani kwamba sadaka sasa hivi au zaka digital, kwamba tunakusanya zaka kupitia mtandao. Mwingine anasema haiwezekani, tutaibiwa hela zetu. Lakini tunapewa mfano kwamba zipo sehemu nyingine ambazo mfumo ukifungwa vizuri, kuna sehemu ambapo baba paroko anaona kila kitu, kuna sehemu ambapo kamati tendaji wanaona vingine hawavioni, kuna sehemu ambapo waumini wanaviona vingine hawavioni, ambao wanaviona kamati tendaji, vile wanaviona baba paroko, kwa vimefungwa. Kwa hiyo unakuta mfumo unaenda tu vizuri, hata ukiwa kwenye simu yako unaweza kulipia pia zaka na ukapewa risiti moja kwa moja na mambo yakaweza kwenda. Sasa mwingine anasema mimi hapo hapana, haiwezekani pia. Lakini pia tuna mfumo ambao tunaweza kusema kudigitalize parokia pia, kwamba fulani anatoka jumuiya fulani, tunaanza kuandika data zake, ile utume wa nyumba kwa nyumba. Tunafika tunakuuliza, we baba unaitwa nani, ulibatizwa lini, komnio, kipaimara, ndoa ulifunga lini, parokia gani, namba ya cheti cha ndoa, namba ya cheti cha ubatizo na kadhalika pia. Halafu tuseme kwamba wewe chama gani cha kitume, kama ni WAWATA, kama ni UWAKA, halafu chama gani kingine cha kiroho, kama ni mwanakwaya, kama ni mwanarejio, yote tunaandika pia. Kwa hiyo na unatoka jumuiya gani au unatoka kanda gani. Vikishakusanya hivyo, tunaviweka sasa kwenye faili moja na kuonyesha location yako pia. Kwa mimi kama baba paroko ninapofungua tu simu yangu, maana yake hiyo app au faili hilo tunaligawa pia kwa wanahalmashauri. Wewe ukifungua tu faili unamtaka fulani, basi una click tu. Yupo kanda fulani, ukiklik inafunguka jumuiya zote. Ukiklik jumuiya Maria Goretti inafunguka familia zote. Katika familia zote unataka ukliki familia ya mzee Joakimu, una click, wanafunguka na familia wote. Au unataka kumuona huyo alizaliwa wapi, tarehe ngapi na kadhalika pia. Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kudigitalize shughuli zetu pia. Na hiyo inarahisisha tu hata kama parokiani kwamba inakuwa ni urahisi pia kufahamu, kumuona mtu alipo pia kwa urahisi tu. Wakati sasa hivi unasema hivi nampata wapi? Nenda kwenye mtandao utampata tu. Kumbe kupokea mabadiliko. Lakini pia tunapoongea juu ya utandawazi, kuna namna watu wanatumia utandawazi vibaya. Kufoji vitabu vya risiti, sijui kufoji vitu gani. Kwa ndivyo hivyo ambavyo tunakumbushwa kama Wakristo kuhakikisha kwamba ulimwengu wa kidigitali upo kutusaidia ili tuweze kusonga mbele. Na kwa namna hiyo pia mimi ninaamini mambo yatakuwa rahisi pia. Kwa mfano parokia yetu tukiweza kuifunga mitandao hiyo inakaa vizuri. Halafu hata parokiani kwetu tufunge mitandao ya internet pia, ili basi tuweze kuaccess vitu mbalimbali na mambo yawe rahisi tu. Kama dunia iko inakwenda namna hiyo, kwa nini sisi tushinde pia? Inawezekana kwa jina la Yesu pia. Kwa hiyo iko namna hiyo pia.
Asante sana baba kwa ufafanuzi mzuri, tukiwa kwenye kanzi ya uongozi. Wewe mtazamaji unayetutazama, tunaamini unaendelea kufaidi utamu wa somo hili katika kipindi cha Walei Tuzungumze. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Tumerejea mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV popote pale ulipo unapofuatilia kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Nipo na mkurugenzi wa utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padri Vitalis James Kasembo, na mimi ni Bruno Bumola. Basi karibu sana, kama ndo kwanza unajiunga nasi kututazama, tupo kwenye somo la kanzi ya uongozi na baba anajaribu kutupitisha kipengele kwa kipengele. Ikumbuke tu tupo kwenye kipindi cha uchaguzi hasa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Kwa hiyo haya ambayo tunapata nafasi ya kujifunza yatusaidie kwa zile parokia ambazo hazijafanya uchaguzi, basi kama tumefanya uchaguzi, ili tuone sasa tunatokaje kule tulipokwama, ili kuhakikisha jumuiya zetu, vyama vyetu vya kitume, parokia zetu na jimbo vinazidi kusonga mbele. Baba, karibu tuweze kuendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji, nawe mtazamaji wetu, tunaendelea sasa na kipengele cha tano ambacho tunaongelea juu ya umuhimu wa uongozi, kwamba uongozi tunauhitaji, na wewe ambaye ni kiongozi tunakuhitaji. Sio uone kwamba umechaguliwa kwa bahati mbaya, kuna kusudi la Mungu ambalo umelibeba kwalo litusaidie kupitia wewe, basi tuweze kupata neema na baraka. Kwa umuhimu wa tano tunaongea juu ya kujenga moyo wa kujitegemea. Kama viongozi ni wajibu wetu kuendelea kuweka sera ambazo zinakuwa ni rahisi kueleweka, au tungeweza kusema vipaumbele. Jimbo letu kule Dar es Salaam tuna vipaumbele vinne. Kipaumbele cha kwanza ni kuimarisha imani ya waamini. Tufanye tufanyavyo, tunapaswa kuimarisha imani ya waamini, kwa sababu waamini wetu wa Dar es Salaam kwa mchanganyiko huu wa makanisa yanayoibuka kama uyoga, watu wetu kwa kuwa tayari wengine ni hawana mizizi pia katika imani, wamevutwa huko. Kwa kazi yetu sisi kuwaelimisha, kuwafundisha katika semina mbalimbali, hivi tunavyoongea pia katika makongamano mbalimbali, ili wasipate fursa ya kuhangaika hangaika kule, kupata miujiza, si kwenda kukanyaga nini na kadhalika pia. Kwa hiyo tunaongea juu ya kuhakikisha kwamba kanisa letu linaweza kujitegemea. Kipaumbele chetu cha pili ni kuimarisha uongozi. Cha tatu maendeleo. Cha nne tathmini. Na tathmini tunafanya mara nne kwa mwaka, mwezi wa 3, wa 6, wa 9, wa 12. Kwa hiyo ndivyo tunavyoendelea. Kwa hiyo tunaongelea juu ya kuhakikisha kwamba viongozi wanaendelea kuleta sera au mikakati au mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba kanisa linaweza kujitegemea. Mfano jimbo letu kule Dar es Salaam tuna mavuno jimbo.
Jimbo.
Mavuno jimbo ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka ambazo anaendelea kutujalia, basi tunavuna kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Na tumeambiwa mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 5 hapo mavuno parokia, alafu wa 6 na kuendelea mpaka wa 11 huko mavuno jimbo. Kwa kazi ya viongozi ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa mafundisho, wanaendelea kutoa maelekezo ili basi watu waweze kuchanga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pamoja na hilo sasa tunawaletea kipengele kingine ambacho kama umesha kukisikia, tuna programu ambayo inaitwa Dhabihu Njema. Na unapopiga dhabihu njema umepiga kombola mwanzo mara moja kwa mwaka. Inaitwa atomic kombola hilo ambalo ukipiga mara moja tu basi umemaliza. Kwa waumini mnaweza mkachukua mfumo huu kwamba tunaita dhabihu njema. Tunakupa kadi, tukishakupa kadi basi na wewe unaipeleka mahali unasema baraka shirikishi. Dhabihu njema kamili, baraka kamili. Au kama unasema zaka kamili, baraka kamili.
Amen.
Kwa hiyo dhabihu njema unapokuwa nayo basi wewe utaandika kiasi ulichonacho, mama naye anaandika, kama kuna mtoto gani unapelekea ndugu jamaa na marafiki wanaandika, pengine unafikisha hata watu 17 au 21, na wewe unakuja kuchangia mara moja tu kwa mwaka. Hiyo inaondoa michango yote, michango yote. Kwa hiyo tunaalikwa pia ndugu zangu, tunaweza tukatumia hiyo mfumo wa dhabihu njema ambao mfumo unaendelea kutubariki kwamba tunaita baraka shirikishi. Kwa wewe kama Mkristo, kwa baraka shirikishi basi mambo yote yataweza kwenda vizuri. Hii habari ya kuhangaika michango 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 michango, ondokana na utaratibu huo. Dhabihu njema tunapiga kombola mara moja kwa mwaka, tumemaliza. Kwa kila Dominika wanakuwa wamepanga watu wa kutaja dhabihu njema. Wameshikisha watu wangapi na padri anawabariki, basi na yenyewe inakuwa tayari imeshaendana na bajeti ya parokia. Tunapiga bajeti ya parokia, kama ni milioni 100, kama ni milioni 200, kama ni milioni 600, basi nagawanywa kwa idadi ya waumini wetu, na tunaangalia kwamba kwa kiwango cha chini cha kawaida tunaweza kuwa na kiasi gani. Basi kwa ukitoka na hiyo, basi tumemaliza Januari mpaka Disemba, basi unaendelea kutafuta mbingu tu. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo tunaongea juu ya kulitegemeza kanisa. Lakini pia namna ya kutegemeza kanisa, ziko mbinu mbalimbali za kuona kwamba tunakuwa na vyanzo mbalimbali kuhakikisha kwamba kanisa linaweza kujitegemea vizuri pia. Kwa hiyo yote ni kazi ya uongozi pia. Umuhimu mwingine wa uongozi Ni kuhakikisha kwamba mpango wa utakatifu unakuwa ni endelevu. Kwa hiyo huko parokiani tuwafundishe watu kusali. Kwa mfano tunaongea juu ya kusali masifu. Yale masifu au ile breviale ni sala ya kiliturujia.
Ndiyo.
Sio kwa ajili ya mapadri tu na masista. Hapana, ni kwa waamini wote. Basi tuwafundishe watu kusali kanisani katika misa za asubuhi. Tunasali masifu kama nafasi hiyo ipo, naona. Lakini pia hata katika jumuiya kama wanaweza ni kufanya training tu, kwamba unawafundisha watu wachache kwa muda na kufundisha wengine pia, ili basi kuwa na namna mbalimbali ya kuendelea kusali, lakini pia kuwafundisha namna ya mikesha. Parokia zingine kila mwezi wanafanya mkesha. Lakini pia wakati mwingine tunakuwa na makongamano mbalimbali kuhakikisha kwamba habari ya utakatifu ndio mpango mzima. Tuna wito wa kuwa, wito wa kazi, halafu wito wa utakatifu. Kwa mwisho mwishoni wote tunapaswa kuingia katika wito wa utakatifu. Sasa tunafika fikaje? Lazima tufundishwe sio kusali, namna ya kusali. Maana yake anasema nasali sawa, lakini nasalije? Ufundishwe kusali au namna ya kusali njema. Kwa hiyo tukifundisha namna hiyo, basi tutaweza kupambania utakatifu. Na umuhimu mwingine wa saba ni kuhakikisha kwamba unaeneza utume wa vyama vya kitume. Vyama vya kitume vya kijinsia, vipo vyama vya kitume nasema vya hiyo vya kikarama au vya kiumri pia na kadhalika pia. Lakini vipo ambavyo tunaita vya kiroho. Kwa mfano Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria, sijui Coping, sijui Damu Azizi na kadhalika pia.
Damu Azizi.
Kwa hiyo nyinyi kama viongozi na makamu mwenyekiti ndio kazi yake kusimamia vyama vya kitume. Vijana, WAWATA, UWAKA, wazee na staafu, halafu na hivyo vingine hivyo. Kwa hiyo tukiweza kuhamasisha basi tunaamini yote yataweza kwenda tu vizuri, na kuna kuwa na umoja wa vyama vya kitume ngazi ya parokia, na hiyo tunaenda mpaka ngazi ya jimbo pia. Kwa hiyo wakishirikiana kwa pamoja, basi mambo yote yataweza kwenda tu vizuri. Kwa hiyo viongozi wanaendelea kuratibisha. Kwa hiyo tunaona mambo saba au muhimu wa mambo saba ambayo kwa kupitia viongozi basi parokia utume unasonga mbele pia, na ndiyo jambo la msingi sana. Pamoja na hilo basi tunaenda kwenye kanuni kuu za uongozi. Tuna kanuni nne. Kanuni nne katika kanuni mbalimbali, kanuni nne. Kwa hiyo ambazo tunaona kwamba ili uweze kufaulu uongozi wako, kanuni hizi unapaswa kuzitumia kwenye uongozi wako. Kanuni ya kwanza ni uwajibikaji. Tunapoongea juu ya uwajibikaji, kwanza uweze kujitambua, ujue uwezo wako, ujue udhaifu wako na ujue mipaka yako. Unaanzia wapi, unaishia wapi, utaweza kuwajibika vizuri. Na ukishajitambua utajua wewe ni nani, basi unajua nini ushike na nini usishike, wakati gani na inachomhusu nani. Kwa hiyo tunakumbushwa kuhakikisha kwamba tunawajibika kwa ukamilifu ili basi uongozi uweze kwenda vizuri. Kwa kama kiongozi hawajibiki, uongozi wake ni kama ni bure kabisa. Wapo viongozi ambao wangependa aitwe tu mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Na wengine wanaita mwenyekiti wa parokia. Mwenyekiti wa parokia ni paroko. Mwingine anaita katibu wa parokia. Katibu wa parokia ni paroko. Huyu anachaguliwa tu kumsaidia huyu, kumshauri. Lakini katibu kimsingi ni paroko. Haya, mhazini kabisa ni paroko. Yule ni mtunza hazina, sio mhazini. Mhazini mwenyewe ni paroko. Wewe unatunza tu. Lakini yule ndio mwanzo mwisho, ndio anakuwa signatory pia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo tunakumbushwa kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uwajibikaji, lakini pia kanuni ya pili ni kufundisha na kuelekeza. Kufundisha na kuelekeza. Kama viongozi lazima tutafute fursa au nafasi ya kuhakikisha kwamba tunawafundisha na tunawaelekeza. Nitawapa mfano parokiani kwetu pia. Kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi hakuna jumuiya, wote tunakuja kanisani na nawafundisha mada. Tutakuwa na misa na baada ya misa tunakuwa na mada nzito, yaani sali moja tunafundisha. Na baada ya hapo tunatoka tunafanya agape. Agape ambao watu hawajaisikia kwamba ni kwamba wewe Bwana Bruno unakuja na ubwabwa, mimi nakuja na chapati, mwingine anakuja na mlenda, mwingine anakuja na mkate, mwingine anakuja na nini. Kwa hiyo tukimaliza misa tunakuwa na meza ya kanda yetu ambapo hiyo tunaita agape.
Chakula cha agape au chai ya agape, mimi naita chai ya agape. Kwa hiyo chai parokia inaandaa, ila vitafunio wanaleta. Ukitaka kuleta ugali waamini.
Waamini.
Kama Jumamosi inayokuja kwa kutakuwa na chai ya agape. Kama hujawahi kusikia chai ya agape, njoo parokia Viwege utaiona chai ya agape.
Kama tuje tu ile pinki.
Kwa hiyo kunakuwa na meza kabisa ya kanda yetu. Kwa hiyo chai inawekwa hapo na vitafunio hapo, wengine wanaviacha. Bado mwingine anasema tutakuja sasa, tutatosha, tutashiba. Mimi nikileta hiki na nikileta hiki wote tutashiba, afu tunaviacha pia. Kwa hiyo chai ya agape karibuni parokia Viwege. Kama hujawahi kusikia chai ya agape njoo ione. Tukimaliza kanisani naona misa kubwa na fundisho na tunawapa handouts. Mada hii kwamba kila kanda wanapewa moja wakatoe photocopy. Hiyo haununui, tunakupa bure tu. Mada nzima. Maana tunaongea afu tunakuwa nayo. Tukimaliza unapewa. Hatukupi kabla, mpaka tumalize kufundisha misa. Tukishamaliza misa, kanda zote viongozi wanakuja wanachukua, basi hiyo inaenda kukaa kwenye uongozi wao. Wakutaka kutoa photocopy, wakutaka kwenda kufundisha akafundisha pia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo tunasema kama kiongozi basi kuhakikisha kwamba unafundisha na unaelekeza. Na tunatamani nao viongozi wa kanda na viongozi wa jumuiya nao wawe na nafasi ya kuendelea kufundisha na kuelekeza watu wao mambo ya imani, lakini pia wafundishe katiba ya mashauri ya walei. Kumbe ndivyo hivyo ambavyo tunaendelea kuwaelekeza. Kanuni ya tatu ni kutoa au kugawa madaraka. Tunawafundisha viongozi wetu kwamba hakikisha mwenyekiti unacheza kwa nafasi yako, makamu mwenyekiti kwa nafasi yako, katibu kwa nafasi yako, katibu msaidizi kwa nafasi yako, mhazini kwa nafasi yako. Na wewe pia uelekeze kwa mfano viongozi wa kanda waelekeze viongozi pia wa jumuiya wajue kwamba nini wanapaswa kufanya, nini wanapaswa kufanya pia. Kwa kila mmoja akishiriki vizuri, ndio namna tunavyogawa madaraka pia vile. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba usifanye shughuli zote wewe. Kwa kanuni nyingine ya uongozi ni hiyo kwamba gawa madaraka, hautapata stress. Musa aligawa madaraka, na alivyogawa madaraka basi ameendelea kuishi vizuri tu pia. Lakini unapogawa madaraka, jicho lako la nyuma nyuma lipo kufuatilia, kuona kwamba hiki nilichowapa, je, wanaendelea kufuatilia vizuri na kufanya vizuri? Ndicho hicho tunaendelea kuwakumbusha kwamba sasa tunakuja kwenye uwajibikaji. Kama unawajibika kweli utaweza. Kwa mfano tunawaambia fanyeni utume wa nyumba kwa nyumba,
Kuwatembelea waamini.
kuwatembelea watu physically kabisa. Nyumba yako Bwana Bruno, nafika nakaa, ehe, Bwana Bruno ukoje, unaendeleaje? Zaka je unalipa? Dhabihu njema je unalipa? Maendeleo unayonaje? Parokia yetu unaionaje? Unaweza ukashauri nini? Unaandika, unaandika, unaandika. Mama naye anaulizwa, watoto, ndugu jamaa, rafiki ambao wako. Kwa hiyo unatumia hata dakika 10 au 15 pale, mnaongea kidogo huko umekaa, mnaongea, mkimaliza basi unawabariki na unaibariki nyumba, basi unaendelea pia. Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunasema wewe kama kiongozi fuatilia nyumba kwa nyumba, basi na mambo yanaweza kwenda tu vizuri pia. Na naamini ukifanya hivyo kila mwaka utaona mambo atakavyokuwa. Utaona mambo atakavyokuwa parokiani. Kwa hiyo tunawakumbusha hasa viongozi wetu kuwashauri maparoko, kama nafasi inawezekana tupitie nyumba kwa nyumba. Wapo maparoko ambao hatutaki kuwasema au viongozi ambao maana yake paroko atapita nyumba kwa nyumba, lakini pia naye mwenyekiti wa kamati tendaji ya jumuiya naye pita nyumba kwa nyumba kwa nafasi yako, uwajue pia nao wakujue pia. Wajue na wakujue, na mambo yanakwenda vizuri pia.
So mwenyekiti unaonekana akatoa michango.
Wakati wa michango au wakati ambao jamani tujiandae kesho uchaguzi, unaweza kutuma mamluki ili wakuchague uendelee tena. Kwa hiyo hiyo tunapaswa kufanya iwe endelevu kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunagawa madaraka. Na jambo la nne ni muundo pia wa uongozi. Tunapoongea juu muundo wa uongozi, zipo jumuiya ambazo zina uongozi kilema. Yaani yupo mwenyekiti na mhazini tu.
Basi
Basi hakuna makamu mwenyekiti wala katibu wala katibu msaidizi. Kwa hiyo unakuta
hawa wanakuwa hawajachaguliwa ama inakuwaje?
wamechaguliwa lakini hawafanyi kazi. Au wamezila tu basi. Au sehemu nyingine unakuta anayefanya kazi kimsingi ni mwenyekiti tu, yeye ndio mkusanya michango, kwa sababu wengine hawaonekani, hawapatikani na hawashiriki chochote. Kwa hiyo naweza kwamba ni jumuiya kwa kweli ambayo ipo tu kama kichwa kinaning'inia tu, hakina hata mwili pia. Kwa hiyo ambayo ni hatari sana. Kwa muundo wa uongozi ukishakuwa vizuri popote, tunasema ile structure ikiwa nzuri, mfumo ukiwa umeweka vizuri, basi kila kitu kitaweza kwenda vizuri. Mwenyekiti anafanya kazi yake vizuri, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi na mhazini.
Na wanafanya vikao kila mwezi, yote inakwenda vizuri. Lakini zipo jumuiya ambazo wao nani viongozi wenyewe hawashiriki au wameshaacha. Kwa hiyo wanakwenda kwenda na hawajatoa taarifa parokiani. Kwa hiyo unakuta uongozi unadorora au jumuiya inadorora kwa sababu viongozi wenyewe wamekuwa vilema pia, vilema. Kwa hiyo tunahitaji kuona mfumo wa uongozi ambao umekwenda vizuri au uko vizuri tu pia. Sasa ni vitaji vya sheria 14 vya uongozi kama ni bora au sio bora. Kiashiria cha kwanza ili kuweza kuona kwamba uongozi uko vizuri ni mgawanyo wa majukumu unaoeleweka. Mgawanyo wa majukumu unaoeleweka. Unakuta Jumapili mwenyekiti ndiye anahesabu sadaka. Unakuta Jumapili katibu au mhazini, mhazini anataka akatangaze matangazo na mwenyekiti yupo. Au unakuta kwamba mwenyekiti yupo lakini makamu mwenyekiti anataka kila tangazo ndio atangaze yeye pia. Au unakuta katibu yeye utafikiri ndio paroko msaidizi pia. Kwa hiyo sasa yeye majukumu haeleweki, nani afanye nini wakati gani na kuhusu nini. Kwa basi mambo yanakuwa yamevurugika vurugika tu hivyo. Kwa hiyo tukiona kwamba uongozi ambao umenyooka, utaratibu, mgawanyo wa uongozi na kazi iko vizuri, tunasema huu ni uongozi bora, ni si bora uongozi pia. Na jambo la pili, umoja na mshikamano wa viongozi. Wapo viongozi ambao wamegawanyika 3 kwa 2, 1 kwa 3 au 1 kwa 4 au 2 kwa 3, au basi wamekuwa wamefanya kazi kama timu moja. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wamegawanyika, 2 kwa 3, 3 kwa 2, au wamegawanyika vipande vitatu. Mwenyekiti yuko kivyake, makamu mwenyekiti yuko na mhazini, halafu katibu msaidizi yuko na katibu yuko na katibu msaidizi pia hiyo. Na sehemu nyingine unakuta katibu na katibu msaidizi wako pamoja, halafu mhazini kivyake, halafu mwenyekiti kivyake, halafu makamu mwenyekiti kivyake. Kwa hiyo sasa haiashirii kwamba kuna uongozi bora. Tunataka uongozi kama timu moja pia, na kwa namna hiyo basi kazi itaweza kwenda vizuri pia. Jambo la tatu, kiashiria cha uongozi bora ni ukamilishaji wa malengo. Tumekubaliana kabisa mwaka 2026 tutaboresha kanisa, tutanunua mabenchi. Hiyo ndio mpango mkakati wetu mwaka 2026, ni mabenchi mabenchi, nenda kulia nenda kushoto, mabenchi mabenchi, na kuhakikisha kwamba mavuno jimbo inapanda kwa asilimia fulani ya kutosha tu pia. Sasa mpaka tunafika mwezi wa 9 yamenunuliwa mabenchi matatu tu, na nataka mabenchi nafikiri yanafika hata 90 na ngapi au 100. Sasa tunatokaje pia? Maana yake hawajabika nani viongozi wetu. Kwa hiyo tunakuta malengo, tunafika mwezi wa 12 malengo hayajatimia. Mavuno jimbo yenyewe ya kusuasua. Kwa hiyo nakuta kwamba kama malengo hayajatimia, maana yake hiki kwamba uongozi bado sio bora. Uongozi unayumba pia. Kwa hiyo katika namna hiyo pia. Jambo la tano, jambo la nne ni mshikamano wa waamini katika ngazi husika. Tangu ngazi ya jumuiya tunasema tuna mavuno parokia. Kwa hiyo waamini washikamane kuhakikisha kwamba mavuno parokia wanaleta vizuri. Waamini washikamane kuhakikisha kwamba mavuno jimbo wanaleta vizuri tu pia. Si parokiani kwetu tuna dhabihu njema. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba kila mtu asishuke 200,000. Na tunakubaliana kwamba hakuna mtu anayeshuka 200,000. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha kwamba kwa hiyo mshikamano tangu mwanzo uwe mzuri. Sasa hiyo yote itaonyesha kwamba hawa viongozi wako vizuri tu pia. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha kwamba kiashirio cha uongozi bora ni kuona kwamba mshikamano wa waamini kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya familia na kadhalika pia. Kwa hiyo yote itaweza kwenda vizuri. Sema misa hii wasije watoto, unakuta watoto wamejaa. Misa hii sijui ni ya kina nani, unakuta mchanganyiko tu, mambo hayaendi. Kwa hiyo au watu wanachelewa kwenye misa pia. Matanga wameongea vizuri, au kama mnafanya pledge ya jambo fulani, yaani ni mpaka sijui nini ndio waweze kuchanga pia. Kwa hiyo wakati mwingine yote inaashiria kwamba bado uongozi haujasimama vizuri, na pengine uongozi haujapewa semina elekezi ya kujitambua wao ni kina nani, kujua nini wanapaswa wafanye pia kwa nafasi ya kufaa pia. Nyingine ni muunganiko wa shughuli za walei na maklelo. Yote hiyo inaashiria kwamba huu ni uongozi bora. Hatuna jambo dogo. Kwa wanaviwege hatuna jambo dogo. Tunapoamua shughuli shughuli. Tuliwaambia tulikuwa na shughuli ya Valentine Day. Tuliwakumbusha watu. Sisi tukasema tunaleta saluni hapo hapo parokiani.
Tunaendaga saluni kutengeneza kule nywele, sisi tukaileta hapo parokiani. Kwa mama yeyote ambaye anakwenda kusherekea siku hiyo, anafanya magano upya pia ya ndoa, basi ataenda kurembeshwa pale. Aseme kwamba nimechelewa.
Bure kabisa.
Bure kabisa, bure bure bure. Lakini pia kwa wababa saluni za kunyoa nywele pia tumeleta hapo pia. Tumeleta vinyozi na tumeweka kwenye chumba hapo bure, utakuja unahudumiwa. Na amefurahia mambo yalikuwa mazuri na mambo yalikuwa bam bam kabisa. Waliopendeza vizuri wamepewa zawadi pia.
Kwa hiyo kukiwa na ushirikiano kila kitu kinakwenda.
Kila kitu kinakwenda na watu wanafurahia pia. Watu wanasema irudie mwaka ujao, na mwaka ujao 2027 kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa neema tunaomba uzima tu, mambo yatakuwa ni moto. Mambo yatakuwa ni moto, hujawahi kushuhudia dunia hii tangu iumbwe. Tunakwenda kufanya maajabu. Maajabu. Kwa hiyo wewe unayofuatia tufuatie mwaka ujao tarehe 14 mwezi wa pili tunakwenda kufanya maajabu, hajawahi kutokea dunia nzima. Kwa hiyo hiyo Valentine Day. Kwa hiyo tunakwenda kui upgrade na kuifanya vitu vizuri. Kwa hiyo kwa parokia tunataka njoo tukufundishe namna ambayo tunafanya pia. Na kila mmoja amerudia maagano. Kila mmoja wamefurahi mno. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia tunaongea jambo lingine, kama ushakusikia, tuna kitu tunaita masekreto. Wale vijana ambao wanatamani wafunge ndoa, wale wamama wanatamani wafunge ndoa, wasali sala gani? Tunawafundisha ili basi aone kwamba kupitia sala hii kumbe anaweza kupata mwenzi wake. Na tunawafundisha. Kwa hiyo watakapofanikiwa basi sherehe hiyo parokia tunaibeba. Kwa hiyo mwanaume tutakununulia suti, mwanamke atanunuliwa shela na kadhalika, na tutaibeba kama parokia, basi mambo yanaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo naambia gari la paroko itampata bi harusi pia saluni.
Sasa kila mmoja atatamani kuja kuwa mwanaviwege.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu aendelee kutupa kibali na uzima ili yote yaweze kwenda vizuri. Na inawezekana kwa jina la Yesu pia, kwa sababu ni ubunifu tu pia. Kwa hiyo yote unaona shughuli za Waklero na wale tunaunganisha kwa pamoja na kwa nguvu moja tunakwenda mbele vizuri pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana parokia mpya ya Viwege ili uje uone mambo mazuri. Ni Vatikani ndogo miaka 5 ijayo pia. Kwa hiyo tunaamini.
Kwa hiyo mfano wa uongozi bora waje Viwege.
Waje wajifunze hapo, waone namna tunavyosongesha mambo pia. Na tunaelekea sasa kiashiria kingine ni mafanikio pia katika utendaji wa utume. Katika utendaji wa utume. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa mfano WAWATA, UWAKA juzi juzi tulikuwa na misa shukrani ya WAWATA ngazi ya Kigango. Kwa namna tunaweza kushirikiana, lakini pia namna ambavyo utume mbalimbali unavyokwenda. Kwa mfano kupitia utume wa vijana. Utume wa vijana tumeanzisha ubunifu wa aina mbalimbali. Kwenye utume wa vijana tumesema tumeanzisha vitengo mbalimbali. Ni kama unakuwa na kampuni moja lakini humo kuna visection mbalimbali. Kisection cha matarumbeta vijana wanachukua hela. Kisection cha kupiga picha vijana wanataka wachukue hela. Kisection cha dansi vijana wanachukua hela. Kisection cha kutengeneza cha ushonaji wa nguo vijana wanachukua hela. Kwa hiyo yote hayo tunataka tuone kwamba yote tunaweka ajira kwa vijana, lakini pia tunaendelea kuona vyama vya kitume navyo vinaendelea kujitegemea na mambo yote yanaweza kwenda vizuri tu pia. Kwa upande wa vijana wao tumeimarisha katika hilo pia, waweze kuimarika na tunawasupport, basi mambo yaweze kwenda vizuri tu pia. Naambia vijana pia wanatengeneza mandazi, tunawapikia chai watoto, wanakunywa chai. Kwa wanaoandaa chai ni vijana hao. Kwa hiyo tunawawezesha, basi inakuwa ni mradi pia katika chama chao cha kitume pia. Kwa ndio namna unavyoweza kuona namna tunaweza kushirikisha pia utume wa aina mbalimbali kuweza kuendelea mbele vizuri tu pia. Lakini pia tumejiandaa kuanzisha timu ya mpira ya parokia pia. Vijana na watu wazima wanacheza, basi tunatengeneza timu hapo pia. Kwamba pamoja na shughuli yote tunakuwa na burudani. Siku moja tunakaa tunafanya burudani. Au siku moja baba paroko anachinja mbuzi, tunakaa na uwaka. Tunaongea tu. Hatuna mambo mengi ya ajabu haya, tunaongea tu kufurahi. Mpaka inafika jioni, basi shughuli imeisha pia. Kwamba jamani, sisi kama wababa tufunge buti, basi tuweze kusonga mbele kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Kiashiria kingine ni mabadiliko ya maisha ya waamini. Tunapoongea mabadiliko ya maisha ya waamini kwamba sasa wana mtazamo mpya. Kwa mfano sasa hivi parokiani kwetu tuna shule ya driving. Tuna watu ambao wapo hapa Dar es Salaam wanatufundisha namna ya uendeshaji wa gari, sheria, taratibu na kanuni kwa wiki mbili. Hii sasa tunamalizia wiki ya pili. Kwa baada ya hapa, ambaye yuko serious kabisa, basi tunakwenda sasa kwenye zoezi la vitendo. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu wanatamani na mimi ninunue gari. Na mimi ninunue gari. Kumbe mistari ya barabarani iko hivi. Mimi nifundisha tu nileta tu leseni. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu wetu wanaendelea kuimarika pia. Lakini kwa mafundisho ya aina mbalimbali tumefundisha wanandoa kwamba tunapaswa kukaa katika ndoa, kwa sababu tunapokaa katika ndoa tunabarikiwa zaidi pia. Kwa hiyo watu wengi wanajisikia kwamba wanaweza kubariki ndoa na wengine wamebariki hiyo siku ya Valentine. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hata na ninyi mnaweza mkafanya hivyo. Kwa hiyo uongozi bora unapelekea kwamba kuhakikisha kwamba hata utume unaweza kwenda mbele vizuri. Lakini lingine ni uwepo wa moyo wa sala na ibada. Sisi tuna msifu pale mpaka Jumapili tunaimba Zaburi zote tatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wanapokuja wanaona watu wanaunguruma pale na wasifu pia. Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru Mungu kwamba hata ule moyo wa ibada, moyo wa sala, basi watu wanakwenda vizuri. Lakini pia ustawi wa vyama vya kitume na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Katika jumuiya ndogo ndogo kuna wengine hawaendi jumuiya lakini wameanza kwenda. Kwa kuanza hivyo basi inaendelea kuwabariki na kuwainua pia. Kwa mfano tunapokuja Jumamosi ya kwanza ya mwezi, kusikia tu kwamba kuna chai hiyo chai ya agape, wanakuja chai ya agape ikoje, ndio wanakuja wanaona makua. Na wanataka kuona chai ya agape njoo Jumamosi ya kwanza ya mwezi.
Na ndio hapo hapo wanaanza kusali sasa.
Unaona. Kwa ndivyo hivyo ambavyo mambo yanayokwenda. Lakini nyingine ushiriki pia wa michango, kwa mfano tunaongea juu ya dhabihu njema hiyo na mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia ushiriki wa waamini pia katika uongozi wa kijamii. Tuna viongozi wa kiserikali ambao tunasali nao kanisani na tunashirikiana nao vizuri tu pia. Ni Wakatoliki lakini pia huko wana uongozi, nyumba kumi kumi, sijui diwani na kadhalika pia. Kwa hivyo inaonyesha kwamba huku kanisani uongozi ni bora, hata wameweza viongozi kupata nguvu ya kuchukua fomu za kugombea huko huko duniani huko. Kwa hiyo mambo yalikuwa vizuri. Lakini pia jambo lingine, uwazi na uwajibikaji. Namna tunavyotumia fedha yote iweze kuonekana vizuri na tutimize wajibu wetu vizuri. Tunaamini mambo yataweza kwenda vizuri.
Baba, tunatamani sana kuendelea, muda umetukimbia. Najua kipindi kijacho tutatazama viashiria hivi ili kuona sasa tunapataje viongozi walio bora. Neno lako kabla tujatoka na kisha utufungie kwa sala.
Asante. Neno ambalo kwanza niendelee kuwapongeza kwa wale wanaoendelea na uchaguzi, muendelee vizuri, lakini nitoe rai kwamba kama kuna changamoto yoyote mtu anipigie simu ili niweze kuona namna gani tunaweza tukaweka mambo sawa huko katika parokia. Maana mtu anasema nitasema wapi? Namba yangu ni 0787188501, mkurugenzi wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama kuna changamoto, kama mna changamoto usinitafute. Lakini kama kuna changamoto hivyo. Lakini niendelee kuomba kwamba tuendelee kusali ili tuweze kupata viongozi bora na si bora viongozi. Asanteni sana.
Karibu utufungie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru Mungu. Na mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, tunafika tamati ya kipindi hiki Walei Tuzungumze siku ya leo. Bado viashiria vinaendelea, tunakualika kipindi kijacho, twende pamoja katika mada hii ya kanzi ya uongozi na uchaguzi, ikiwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam bado linaendelea na viongozi mbalimbali. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kuruka kwa matangazo haya, mimi ni Bruno Bumola, tulikuwa na mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padre Vitalis James Kasembo na paroko wa parokia ya Teresia wa Mtoto Yesu pale Viwege. Tukutane kipindi kijacho.